Wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine nawakaribisha kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ya siku ya leo, huku taarifa zikitangazwa ya kwamba there is going to be a total shutdown in Nairobi CBD and there will be a very big storm at DCI headquarters in Kiambu after the arrest of the three cops, adding to another one that is Afande Deno ambao waliweza kukamatwa takriban mwezi mmoja uliopita. And therefore vijana wa Gen Z wameamua ya kwamba wiki ijayo siku ya Jumatano wataandaa maandamano makali CBD na katika makao makuu ya DCI to ensure and they want to know wako wapi Hiram Kimathi, Cop Shakur, Patrick Osoi na Afande Deno ambao waliweza kukamatwa na serikali ya Rais William Samoei Ruto simply because they had formed an or a group called FBI fighting the impunity and the brutality of the Kenyan government, whereby walikuwa wanataka kufanya an investigation and write a report. Na zaidi ya yote, vijana hawa walionekana kuwa katika serikali na wengine waliweza kuretire from government na waliamua kufanya that exposure na kuweza kusaliti serikali na kutoa siri za serikali. Hujambo na karibu ni kufahamisha yale ambayo yanazidi kujiri. Iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi, nasema ni asante na like, comment na uzidi kusubscribe, and I thank you for the great support that you are granting this platform. Asubuhi ya leo mtazamaji wangu, sasa hivi ripoti zimeweza kutolewa na vijana wa Gen Z katika mitandao mbalimbali ya kijamii, especially the X, wakitangaza kuhakikisha kwamba they want to ensure they are going to fight for their freedom of their fellow youths and for their fellow leaders ambao walikuwa abducted, arrested by the DCI, ambao ni Hiram Kimathi, Cop Shakur, Patrick Osoi na Afande Deno, ambao sasa hivi wako katika custody and the government does not want to release them simply because they are doing investigation. It is now almost a month since they were arrested, and therefore the government is trying to intimidate those who are trying to oppose and correct the government simply because wameonekana kuwa wajasiri na kuamua kutetea wananchi wa kawaida. Mtazamaji wangu, hebu niseme hivi, serikali ya Rais William Samoei Ruto inaonekana kutoa vitisho kwa Wakenya. Kuna baadhi ya Wakenya ambao wanaendelea kuikosoa serikali ambao wamekuwa abducted, especially the youths, bloggers. Wengine wameonekana hata kupigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi. Wengine wameenda missing, they have never been seen. Na wengine wanaendelea kuzuiliwa katika vituo vya polisi. We saw some months ago kuna kijana mmoja anayejulikana kama Albert Ojwang ambaye aliweza kukamatwa na maafisa wa polisi licha ya kuwa blogger ambaye alikuwa anapinga serikali ya Rais William Samoei Ruto, and finally the police ensured that they have dealt with him na aliweza kufariki dunia. Na kisha baadaye the police wrote a report that aliweza kujigongesha katika kuta za polisi ama za cell, and that is the reason as to why aliweza kufariki, but there is no way mtu anaweza kujigongesha na kuuawa ama na kukufa. On the other side, we saw a scene during the Sabasaba protest whereby kuna kijana mmoja ambaye anatoka katika eneo la Mlima Kenya aliyekuwa anauza barakoa. Alikuwa anauzia wale protesters CBD barakoa waliokuwa wana protest, but this innocent Kenyan was shot and killed by the police simply because alikuwa anauza barakoa. Because kuuza barakoa si hatia. It was his business. It was his daily business ili kujitafutia na kutafutia familia yake, but the government ensured that waliweza kumshut down. Sasa hivi hatutamuona tena. Na serikali baada ya kufanya mambo hayo imeonekana kutumia mlango wa nyuma, ambapo imeamua kupea familia yao kitu kidogo, milioni 1, milioni 2, ili kuwazubaisha eti wanaomboleza na familia. Pesa, is there a way that pesa zinaweza kubadilishwa na maisha ya mwanadamu? It is very unfortunate. But Ruto's government is seen to be intimidating even the opposition. Sasa hivi kuna ripoti na taarifa zinaendelea kusagaa vile vile zikiarifu ya kwamba the government wants to arrest Rigathi Gachagua. Remember, hawa watu wote ambao wanaendelea kupitia hali hii ngumu ni wale ambao wanapinga serikali. My question is, ni kwa nini hatujawahi shuhudia mtu hata mmoja ambaye ana support the government amepotea, ameuawa, amekamatwa? But for those who are opposing the government, wengine wamepotea, wengine wameuawa na wengi wamekamatwa. That is a question mark whereby the Kenyans should think about it. Nikirejelea kwenye makala ya leo, sasa hivi vijana wa Gen Z wameamua ya kwamba they want to protest to ensure that these people are freed free and they are left free, kwa sababu wameonekana kupotea kwenye mitandao ya kijamii simply because they have been shut by the government. Kuna kundi walilokuwa wameliunda la FBI la kufight the impunity of the Kenyans, the impunity of the government and fight for the grievances and rights of the common mwananchi, lakini serikali sasa hivi imeamua kuwa shut down. Even the Kenyans are not allowed to see them simply because ati wamewazuia ili kufanya uchunguzi, hawataki kuachiliwa because wanaweza kutatiza uchunguzi ambao serikali inazidi kufanya. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi kuhusiana na wazo hili? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching this video and let's meet in our next episode.